Na niseme tu kutoka ndani ya moyo wangu, nakupenda. Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea, kiukweli Flavour, naamini wewe ni mume wangu. Usimaanishe tofauti. Namaanisha kwamba ni kutokana yani unavyonikea, unavyonijali, yani vitu vingi. Hivyo vitu vyote ilipaswa yeye ndo afanye, lakini mzigo wote kaukabidhi wewe. Kwa nini?
Kitu gani? Na kukuacha sijuti, kukurudia sitamani, tusiharibiane CV na unikomeshe twani. Mwenye alisema tuachane mdogo mdogo, wala sijuti kuachana nawe, moyo uliteseka saa acha ninjoy, wala sijuti kukerwa nawe, nishapendwa. Story yangu,
Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi,
story yangu.
wanaogombea.
Baba, tulienda pale dukani lakini bahati mbaya tumepoteza funguo. Tumeambiwa kwamba tusifungue bila kuonana na wewe.
Ni kweli. Kwanza mimi mwenyewe nilivyokuona nimeshtuka. Lakini nilivyofika pale dukani nikamkuta dada yako, nikamweleza anipatie basi kodi japo ya miezi 6. Kwa kweli binti yangu ni kimya mpaka leo hii. Basi mimi cha kufanya ikabidi niongeze kufuli.
Ni kweli, lakini taarifa ulizopewa sio sahihi. Mimi niliumwa tu.
Basi kwa kuwa umekuja na nimekuona upo salama, basi nakuruhusu uende ukavunje kufuli. Kama utaona utaridhia mwenyewe kuendelea na biashara sawa, la kama hutoridhia pia nakupa ruksa, kwa sababu biashara wewe mwenyewe unajua faida na hasara yake.
Sawa baba, mimi nashukuru sana.
Haya, asante, kila la heri.
Karibu mume wangu.
Asante.
Kulikoni? Mbona leo mapema hivyo?
Yeah. Leo nimeamua kurudi nyumbani mapema. Unajua siku zote ukifanya kazi na stress, kazi inakuwa haziendi.
Tracy.
Za siku safi, wazima kabisa.
Nzuri za kwako. Si wazima upo?
Nipo.
Shogangu, maana upo kabisa.
Nipo.
Maana maneno yaliyotokea mtaa huu hatari shogangu. Mzima kabisa. Yaani watu wa mtaa huu balaa sana shogangu. Kabisa we mzima.
Mimi mzima, sema nilikuwa tunaumwa ila sasa hivi niko sawa.
Shogangu, yaani hata siamini. Hivi ni wewe au ni mtu mwingine?
Ngoja kidogo niangalie mazingira afu.
Karibu shogangu.
Haya, asante mwana. Haya.
Ni kwamba jitafute matatizo.
Ina chaji?
Naomba uangalie hizo picha.
Pilipili nizoile na niwasha, kila siku gomvi maelewano hakuna, likitoka kubwa kubwa zaidi linafuata.
Simu yangu.
Leta simu yangu.
Ajapo kwenye mabaya mema yakosekani. Kuna watu wanapendana pia wana amani. Historia yangu na mapito mengi.
Siku zote unaambia mwanamke anapofanya upumbavu na hajapewa talaka na mume wake, ujue mwanamke anatafuta mauaji. Ila siwe kesi. Ufanye kwa leo umeshinda.
Shoga yangu. Unamwona mdada aliotoka hapa? Mtaa huu una mambo. Shoga yangu, swali zusha amekufa. Yaani mtaa huu, wewe kimtaa hiki lakini shoga yangu.
Ila nakuomba usirudie tena. Nimekusamehe.
Eh?
Story yangu itakwambia, story yangu, story yangu, story yangu itakwambia, story yangu, story yangu.
Mimi natoka. Pokea. Naomba nikirudi nikute chakula. Na haya maswala naomba usiweke tena akilini. Kuanzia sasa.
Inauma, inauma sana, inauma baba, inauma ninauma, inauma sana, inauma baba, naumia sana, inauma ninaumia.
Mke wangu, tulichokuwa tunakitarajia tofauti kabisa. Sasa tunafanyaje?
Nimekumbuka huku kwenye simu nina hela ya mchezo, ila nahofia kuitumia. Vipi wenyewe wakija kudai pesa zao?
Huyo mkeo yuko huko ndani? Mkeo yuko huko ndani?
Unauliza mke wako yupo ndani?
Salama, mambo vipi?
Hivi mnamuelewa nyinyi?
Hata simuelewi.
Tumekuuliza mke wako yupo ndani?
Hebu sikilizeni kwanza. Mbona si wastaarabu?
Tunamtaka mke wako, amekula hela za watu. Yaani fanya kijumbe kuzuma hela za watu. Alafu sikia nikwambie, ngoja nijitambulishe, mimi ndo Lilian aka Mandonga. Naomba mtoe mke wako nje. Eh?
Sawa. Mke wangu hayupo, amesafiri.
Hey! Wana mwelewa? Kasafirije? Kaenda na ungo. Jana si alikuwepo hapa? Jana si alikuwepo. Tunamtaka mtoe nje. Mbona? We, hebu kwanza nishikeni. Hebu nishike.
Hebu mwache. Yaani huyu anakula tu, yaani anakula tu chakula hadi mke wake hela anatoa wapi?
Yaani kama unavyokaa ndani vikaletwa ukala baba, ujue ni hela za watu.
We dada.
Unavyoletewa humo ndani unakula, kwa unajua vinatoka wapi? Unamuelewa?
Sikia, nataka hela yangu. Mimi ndo mimi nataka nipokee hela yangu. Umeona sijui nimesokwa Dar unajua shilingi 15,000, nataka changu nikalipe. Upo, mtoe mke wako hapa nje tumuone. Hey.
Hapa ondoki. Hapa ondoke hapa. Wewe kaka.
Mke wangu. Sikiliza nikwambie. Hawawezi tena kuja kukudai kwa sababu wanachoamini wewe umeshakufa. Hayo mambo yalishasahaulika. Tuitumie hiyo nauli tuondoke. Huo ndio ushauri wangu.
Basi sawa.
Mimi naona kikubwa hapa maandalizi yasiwe mengi. Wewe hata kusuka achana nako. Iwe hivyo kwa sababu dada yako sio mtu mzuri. Kwa muda mfupi ambao nimeishi naye, naomba tujiandae tuondoke. Tukabebe kilichopo tuondoke.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Kuwa na amani sasa. Ili lisahau, sawa?
Ajabu kwenye mabaya mema yakosekani, kuna watu wanapendana pia wana amani. Historia yangu na mapito mengi, na nini ni vina kinyongo, natamani hata niwaeleze historia yangu. Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi, wanaogombea urisi, wachawi na wabishi, wamo wenye roho mbaya, wenye chuki na usa. Natamani hata niwaeleze historia yangu.
Trevor,
Ndio dada Westa.
uko wapi?
Mimi niko vibanda vitatu hapa.
Okay, sawa. Mimi nina mazungumzo ya muhimu sana na wewe.
Da gani?
Sasa hivi ninavyoongea hapa sasa hivi yani.
Ni muhimu sana.
Yaani ni ya umuhimu na yani sijui nikuelezeje. Yani sijui hata, yani sidhani hata hapo ulipo kama ni sehemu salama kwangu.
Kwa kama una
Achana na kutishana.
Okay, sasa unaweza ukaja vibanda vitatu hapa.
Okay, sawa, nakuja sasa hivi.
Story yangu, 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 story yangu. Nilivyoambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa, kumbe ilikuwa kuwa niko tume. Mwenzenu nimechoka na majanga. Uswahilini kwetu yani kuna miayusho, kutwa wanarogana, kuna wauni pia ikikutana michepuko, yani fulu kuchambana. Yote tisa mwenzenu yamenikuta, nilipata mchumba.
Trevor, yaani kuna kitu nataka nizungumze na wewe. Yaani hata hapa tulipo si sahihi kwetu.
Lishta, mbona kama unanichanganya? Shida nini?
Trevor, isitoshe hapa tuko barabarani sana. Si sahihi kwa mazungumzo nataka kuongea mimi na wewe. Tafuta sehemu sahihi tuondoke hapa. Mimi yani nikuelezee tu kilichonikuta nyumbani.
Okay. Nimepata wazo.
Wapi?
Twende hivi. Naomba nifuate.
Hayafai, hayafai, mkaidi bara. Hayafai, hayafai, mkaidi. Tulimwambia mambo nayofanya hayafai, yeye akasema niacheni. Chunga familia, ipo siku tadai, una watoto nyumbani. Kumbe mkaidi wakabaidi mpaka siku ya Idi. Kumbe mkaidi we, ona umeshakuwa mtu mzima na ujinga uache, kutwa kusaka vimada.
Oya mzee wa kazi.
Wewe mzee.
Nimeshawaona mpaka walipoingia.
Ah, muone.
Nimewaona, kwa cha kufanya natokea.
Haya, poa poa poa.
Story yangu, Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi, story yangu, wanaokombea urisi, wachawi na wabishi, story yangu, wamo wenye roho mbaya, wenye chuki na usa.
Oya. Wewe usikie udharau. Wa. Muda wote watu wanagonga na maana usikie udharau.
Kuna nini blaza?
Wadogo, namtaka shemeji yako.
Hamna mtu blaza, niko mwenyewe.
Wadogo, sikiliza. Sisi tujaja kwa ajili ya mabishano. Ukiendelea kubishana na mimi, nitachoma hichi kibanda. Nitachoma kibanda hichi.
Kaa chini.
Sasa mbona kama hivyo blaza?
Tulia hivyo hivyo.
Una uhakika shemeji yako hauko naye huko ndani?
Hamna mtu blaza kweli.
Una uhakika?
Kweli kabisa mimi nakwambia.
Poa.
Oya, sikiliza.
Familia.
Hamna mtu humo.
Una uhakika?
Ingia ndani huko.
Hamna mtu humo blaza.
Tulia wewe. Bora mtoe ndani, mtoe ndani.
Kaa chini hapo. Hamna blaza, sio kama hivyo bwana, sio kama hivyo blaza. Sio kama hivyo blaza. Sio kama hivyo bwana blaza, msinipige bwana blaza.
Vuta, vuta bila kuchoka.
Vuta siara wewe.
Oya, vuta.
Sikia mwanangu. Tulia kaka. Kama hivyo blaza bwana blaza, sio kama hivyo blaza bwana.
Nakuuliza huyu nani? Nakuuliza huyu nani?
Blaza sio kama hivyo bwana blaza, mbona tunapigana pigana blaza?
Nakuuliza huyu nani?
Sio kama hivyo blaza, blaza sio kama hivyo bwana blaza, blaza tuongee ishe blaza, mbona kama hivyo?
Nakuuliza huyu nani? Huyu nani? Nakuuliza huyu nani?
Hamna blaza bwana, tuongee ishe blaza. Kwani hamna blaza, msinifanyie hivyo.
Wewe umeniambia hamna mtu ndani. Wewe nakuuliza umeniambia hamna mtu ndani. Wewe umeniambia kuna mtu ndani.
Oya, vuta hapa bila kuchoka.
Dogo, sikiliza. Siku zote unaambiwa anayeua kwa upanga naye anakufa kwa upanga. Kuna alfa na omega, na hapo ulipo wenyewe ushafikia omega. Kwa wanangu, fanyeni kazi yenu.
Kuna wambea wasaliti, wamo masnichi, wanaogombea.
Oa, tulia.
Kambi.
Vipi mzee wa kazi? Ambie ndugu yangu, wakati mimi nishakaribia kupanda hapo na shusha stimu vipi? Kumbe kilainishi, mbona hujasema mapema sasa watu wanapata tabu? Sema baridi amenikuta kwenye kipande changu. Mambo yangu haya, utamu utamu. Ngoja hapo nakuja.
Tulia basi, tulia. Tulia kimya. Mbwa mkubwa wewe. Oya. Tulia basi. Oya, tulia. Tulia. Legeza misuli. Lete mafuta, lete mafuta. Ongeza.
Hivi mume wangu,
Tia hapo mafuta.
hichi unachokifanya, kwa nini unakuwa katili kiasi hichi? Kwa nini unakuwa mnyama kiasi hichi?
Kufa nataka ila sificha moto na kipata, yani kweli janga
Hata ardhi na mbingu hazichekelee unachokifanya. Ina maana unataka kuniambia hii ni adhabu sahihi ya kumpatia kijana wa watu?
Inauma, inauma sana, inauma baba, inauma ninauma, inauma sana, inauma baba, inaumia sana, inauma ninaumia.
Hivi nikuulize swali. Hivi hayo ambao unafanya wewe unaona ni sawa? Hivi kufanya uasherati mke wa mtu wewe unaona ni sawa? Haya, nikuulize na wewe, mbinguni utaenda?
Yaani wewe mke wa mtu unakuja kwenye mageto ya watu. Kwa hiyo hiyo sio dhambi, si ndio? Na kuuliza uasherati sio dhambi?
Vipi jamani, habari zenu?
Ah, freshi.
Mbona nasikia makelele, kuna nini?
Oh. Kuna ndugu yangu mmoja huko ndani anaumwa kijipu. Kwa hiyo nimemuita mtaalamu ndo anamkamua.
Jipu?
Nilivyoambiwa kuwa uyaone, nikajua magorofa.